Nataka nikwambie kwamba wakati Mungu amekwambia kitu, unapaswa makini kwanza ni wanani amewaleta hapo kwa ajili ya kusudi hilo. Na ndio maana tunao watumishi wengi ambao wanadai nilitabiriwaga mimi nitakuwa askofu wa makanisa, nitakuwa askofu wa nini. Nakwambia unabii hautatimia kama hauko makini na wale ambao wamekuzunguka. Ni lazima uwe makini ni wanani wamekuzunguka. Kuna watu ambao watakuwa wamekuzunguka wameibeba kusudi kubwa katika huduma, katika kazi ambayo umepewa na Bwana. Lakini ukishindwa kuwaona, utapofushwa macho na ibilisi. Hautawaona watu. Angalia waliokuzunguka. Mungu amewaleta kwako kukusaidia. Mungu amewaleta kwako akuinue, na Mungu amewaleta kwako uwainue pia. Mungu ni singa, ni connection. Who connect huyu, ameconnect huyu, ameconnect huyu, ameconnect huyu, ametuconnect Bwana mabwana, ili tupate kufikia hatua kubwa ya kuwaleta mabilioni kwake. Sisi ni wavuvi, kama vile Petro alivyoambiwa, utakuwa mvuvi wa watu. Nabii Amos aliambiwa na Bwana, utakuwa fundi cherehani wa mioyo ya watu. Haleluya. Na mimi nakwambia leo ndugu mpendwa, ambaye umetabiriwa huduma kali, umetabiriwa mambo makubwa, ukishindwa kuangalia watu waliokuzunguka, huo unabii hautatimia. Bwana Yesu asifiwe.